Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media. Mimi naitwa Rama and then finest mjini sina shamba, kama ambavyo mara nyingi napenda kuwajuza wenzangu ambao mnatufuatilia kupitia Galaxi Media. Na leo hii nimekuja kukuletea magazetini asubuhi kabisa, kukupa chakula ambacho kimepikwa kunako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Nikianza na gazeti la Mwananchi, jinsi ambavyo na yenyewe limeandika katika kurasa zake za juu: Chadema kwenye mtego mwingine, kanuni za maadili. Chadema kwenye mtego mwingine, kanuni za maadili. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi, jinsi ambavyo na wenyewe limeandika. Lakini pia habari nyingine inasema Dr. Mwinyi ataja mambo matatu ziara ya Uingereza. Dr. Mwinyi ataja mambo matatu ziara Uingereza. Ni habari ambayo yenyewe unaipata ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Mwananchi. Ni hivyo ambavyo wameandika. Lakini pia habari kubwa kabisa ambayo inamuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa yuko pembeni kama habari picha, huku kuna ule mzani wa sheria na baadhi ya vitabu pale, ikiwa inaonyesha kesi yake ambayo inaendelea hivi sasa. Inasema hivi: mashtaka ya uhamiaji Lissu aingia rekodi. Mashtaka ya uhaini Lissu aingia rekodi. Ndiye mwanasheria wa kwanza wa upinzani nchini kushtakiwa tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi. Kesi yake yatikisa, aungana na Dr. Besigye pamoja na Bobi Wine. Ni habari ambayo imeandikwa hivyo, lakini kwa undani kabisa unaipata ukurasa wa 24 na ukurasa wa 4 pia kwa maelezo zaidi. Habari hiyo imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Chadema yasuka upya mkakati, no reforms no election. Ni habari ambayo yenyewe pia unaipata ukurasa wa 5, jinsi ambavyo na wenyewe wameandika kwa saa hiyo. Nikiondoka hapo kwa kumalizia na habari mbili za mwisho, inasema ndoa za utotoni zinavyoharibu ndoto za mabinti. Ndoa za utotoni zinavyoharibu ndoto za mabinti. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, imeandikwa kwa sehemu hiyo. Lakini pia nyingine nasema koti yaitupilia mbali kesi ya uraia wa Master SBS. Kesi imetupiliwa mbali bwana, ya kuhusu uraia ya Master SBS. Imetupiliwa mbali kwa sehemu. Mimi naondoka hapo katika gazeti la Wamachinga, lakini la Mwananchi, nakuja kusomea sasa hivi gazeti lingine ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii linasema nini? Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za juu linasema habari maalum, joto la panda wabunge CCM, watumia hotuba ya PM kujinadi, kipenga ubunge udiwani chapulizwa. Kipenga cha ubunge udiwani chapulizwa. Ukurasa wa 4 unapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo Nipashe Mwanga Jamii na wenyewe wameandika kunako kurasa zake za juu. Lakini habari nyingine inasema kanuni mpya uchaguzi mtego kwa Chadema. Kanuni mpya uchaguzi mtego kwa Chadema. Ukurasa wa 2 unapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo wenyewe wa Nipashe wameandika. Lakini nyingine inasema ziara Rais Samia nchini Angola ilivyobadilisha mwelekeo ushirikiano. Ziara Rais Samia nchini Angola ilivyobadilisha mwelekeo ushirikiano. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, jinsi ambavyo limeandika. Kwa kumalizia na habari ndogo tatu za mwisho zinasema sakata ajira holela wageni latinga bungeni. Ukurasa wa 2 unapata undani wa habari hiyo. Lakini nyingine, Mwinyi aanika mafanikio ya ziara Uingereza. Ukurasa wa 5 unapata undani wa habari hiyo. Habari nyingine inasema Makala ataja mambo matano CCM kuelekea uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 5 pia unapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka hapo na kwenda kusoma magazeti ya michezo, na ninao mezani kwangu hapa ni gazeti la Mwana Sports. Mwana Sports anasema nini? Tajiri kaweka bilioni. Tajiri kaweka bilioni, huku ikionyesha habari picha inawaonyesha wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Charles Ahoua pamoja na Christian Leonel Ateba na Valentino Nouma wakiwa wameweka ishara ya kushangilia. Hii ni baada ya kupata ushindi kwenye mechi kadhaa za NBC Premier League. Lakini pia chini kuna vitita mbalimbali vya dola, huku ikiambiwa tajiri aweka bilioni. Bila shaka huyu ni Mo Dewji akiwa amewekea dola kuelekea mchezo wao dhidi ya Stellenbosch, mchezo wa nusu finali CAF Confederation Cup. Lakini pia habari nyingine inaonyesha Stefan Aziz pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wakiwa wanaonyesha ishara la kuhagi kwa maana ya kushangilia. Lakini habari inasema hivi: Azizi Ki ahesabu siku tu pale Jangwani. Hii ni baada ya tetesi za kwamba Stefan Aziz anahitaji kuondoka ama mkataba wake Unahitaji kubi terminated baada ya joto lile la Young Africans kumhitaji Failasufi Feisal Salum Abdallah kumrejesha. Haya, habari nyingine pia inasema Fei Simba kuna nini? Fei Simba kuna nini? Ukurasa wa 12, nenda kachukua gazeti la Mwanasports unasoma undani wa fundi wa bori huyo Failasufi kutoka pale nchini Zanzibar ambaye anakipiga kunako viunga vya wana lambalamba Azam Football Club. Haya, habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Mwanasports inasema kwa kumalizia, Dan deal ama Dan Salah Van Dijk kimeeleweka. Hii ni baada ya Salah kukunja makusinya mkataba mpya pale Liverpool. Mimi naondoka hapo katika gazeti la Mwanasports. Hizo ni habari ambazo zimepatikana kwa namna hiyo, na nimesha kusomea kinaga ubaga. Wewe kinacha kukusi zaidi ili uweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa, kamatie gazeti la Mwanasports utapata undani wa habari zote. Naondoka kwa kumalizia na gazeti la mwisho kabisa la Machinga Sports, jinsi ambavyo na yenyewe limeandika Mukwala Fadlu watoa tuzo. Tuzo gani hizo? Wamachinga Sports wamekuelezea kinaga ubaga ndani ya habari hiyo, ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo. Lakini nyingine nasema Rais Dr. Samia akutana na mmiliki wa Manchester United Ikulu. Niliona clip zake zikisambaa jana, huku amepewa jezi namba 8 ikiwa imeandikwa Dr. Samia bana. Haya, hii inaonyesha ishara ya Tanzania kutanua wigo wa masuala ya kimichezo. Habari nyingine ambayo namalizia ambayo imeandikwa kwa ukubwa kabisa katika gazeti hili la Wamachinga Sports inasema Dube sasa moto umewaka. Hii ni baada ya kufikisha magoli 12 akiwa na assist 8 kunako ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Haya, akiwa anashindana na kijana yule kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Charles Ahoua. Ngoja tuone vita itakwenda kuishia wapi, tumfahamu mfungaji bora ni nani na anaweza kuwa MVP. Haya, mimi naondoka hapo. Hizi ni ripoti ama nilikuwa nikikujuza yale ambayo yamejiri kunako vichwa vya habari kupitia Galaxi Media. Mimi naitwa Rama, and finest mjini sina shamba. Ndivyo ambavyo mara nyingi napenda kukwambia. Tukutane tena wasaa mwingine. Bye bye.